Kocha Zuberi, habari yako?
Bwana safi, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri? Tumeshuhudia Young Africans kwenye mchezo wa kirafiki kwenye siku ya Rayon Sports Day iliyochezwa kule Rwanda. Umeshuhudia kiwango cha namna gani cha Young Africans kwenye mchezo ule, hasa kuwa na maingizo mapya katika msimu ujao wa 25 26?
Kiwango cha Young Africans, uchezaji wao wapinzani inakuwa kama compressor isiyojaza gesi. Wanafanya kitu kinaitwa vertical counter attack, few touches involvement. Vertical counter attack, mnashika mpira haraka, mnahamishiana kwenye nafasi, mkifanya quick passing game, positional play, direct position, piga haraka pasi kwenye nafasi kwa haraka, mkiwa mnaweza kupiga fupi na ndefu kadiri nafasi inavyopatikana. Ni timu ambayo ukiangalia sio muda wote watakufurahisha kwa pasi fupi fupi, wanachanganya fupi ndefu kulingana na position ambao wamekutega. Ndio tunasema wanacheza kama compressor ambayo haijazi gesi, utatumia nguvu nyingi utoki ulipokuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ya Folz Romain ni kocha ambaye anatafuta nafasi za ushindi kwa mtindo wa kucheza mkiwa mnapambana kwenda kwenye ushindi. Kwa nini? Young Africans tumekuwa tukiona wakati wa Miguel nguvu yao kubwa ilikuwa ni lens passing games, kwenda kucheza kwenye nafasi wanapasiana sana. Sasa hivi sio lens passing games tena, ana switch kwenye quick passing game kwa kutafuta nafasi positional kwenye defense, positional kwenye attack. Kwa namna ipi? Namna yake ni nyepesi tu. Tazama goli analofunga Boyeli, moja ya pasi nzuri sana ya ndani ndefu, long deep penetration pass inapigwa na Pacome Zouzoua, lakini katika position ambayo mpaka inamkuta Boyeli, shape ya kucheza tayari wale Rayon Sports walikuwa wameingizwa kwenye mtego. Ndio tunasema mnacheza kama compressor ambayo haijagesi. Kwa nini wanafanya vile? Huyu ni kocha ambaye nimeona kutoka kwake ana wachezaji ambao anawapa majukumu ya kuficha uwanja wanapokuwa hawana mpira. Defensive mechanism yao ili kuitengeneza solid block, ni lazima mkiwa na mpira mfiche nafasi, lakini mnapokuwa mnaficha nafasi muda wote mnautafuta mpira ulipo. Mkiunyang'anya hamchezi kwa kufuatana peke yake. Kadiri mnaponyang'anya nafasi inapopatikana mnachezesha timu. Ndio maana tukaona jana kuna pasi ndefu zinapigwa, fupi zinapigwa. Kwa nini? Wana wachezaji ambao wana tactical solutions. Kwa nini? Mtazame mtu kama Boyeli. Boyeli ana nguvu, mrefu, ana kasi. Wakati mwingine mnapiga mpira ya kumsakizia, mnaita pinpoint passes. Utaona Pacome akichungulia anatupa. Sasa maana yake nini? Kuna wakati mwingine wao hawaji kwenye lanes, wanafanya passing, wanasema una pass through, una break through basic lines. Yaani unapitisha mistari ambayo wenyewe mnaifanya ya ulinzi, sio mpite mnapitisha mipira juu yao kwa sababu mna watu wanaocheza. Kwa nini? Kuhamisha timu kwa hiyo quick passing game. Pasi za haraka haraka kubadilisha mchezo. Nafikiri tunaongea tunaelewana. Pasi za haraka haraka kubadilisha mchezo kutafuta ushindi. Ndio maana unaona magoli yao mengi yanafungwa kama electric game. Haraka tu watu wamefika kwao. Kwa nini? Romain Folz ni kocha ambaye anabebwa na matenki ya wachezaji wake. Jana ukiangalia Offen Chikola, kila aliyeingia anawajibika. Na unaweza ukatazama Rayon Sports ukasema wabovu. Natamani kuona Ngao ya Jamii na Fadlu Davids na Simba yake, na hiki ambacho nimekiona kwa Romain Folz na huo mtindo wake wa kucheza kama compressor iliyokwisha gesi ambayo haingizi gesi. Nione ni mwendelezo wa hilo, lakini naona ni kitu ambacho amekipractice. Jana tu kuna kitu ambacho nasubiri kukiona kwa sababu sikumuona Ibra Bacca na Dickson ambao wanatengeneza solid basic formation yao katika kudefense, ambao mara nyingine shape yao ya mapambano inaanzia nyuma. Sasa uwepo wao nikivuta picha nagundua wana timu ambayo inasogea mbele. Mbele ukiangalia kuna Chekeche. Sasa hivi wana Chekeche Pacome, wana Chekeche Ekue. Ekue lile ni Chekeche original. Fundi, ana kasi, ana maamuzi. Wanamfanya Boyeli mwenye nguvu aachwe mtupu. Sasa Ekue na Pacome wote ni machekeche. Kwa kwenye attacking options ya Yanga wana watu ambao wanaweza wakafanya muwe chekeche. Maana ni soda bila gesi. Kucheza na Yanga ni soda bila gesi. Safu ya ushambuliaji ya Yanga, Ekue, Boyeli na Pacome, soda bila gesi. Kwa nini soda bila gesi? Attacking yao wale wote nakuwa ni smako zinazokusanya uchafu. Boyeli anakuwa peke yake. Tazama goli alilofungwa. Mnalazimika mfuate Pacome kwa sababu Pacome ni mchezaji ambaye ana improvisation. Mnalazimika mfuate Ekue. Ekue ni mchezaji ambaye ana improvisation. Maana yake ni nini? Overload wanaanza kutengeneza wale. Huyu Boyeli sio mlinzi wa kumwacha akae na walinzi wawili. Sio mshambuliaji wa kumwacha akae na walinzi wawili. Ni ana nguvu. Sasa mwisho wa siku mnapomwacha ajiposition, ni position master. Anakaa kwenye nafasi.
Sio wanasema sio vulnerable 9. Ndio kuna variable 9. Variable 9 ni wale wanasema false 9. Anahangaika hangaika. Yeye anakaa kwenye position player. Sasa anapokuwa position striker, alafu watu waliokuwa nao ni smakos za kumkusanya uchafu, mnapomwacha na watu wawili mmetafuta tatizo. Na yeye ana utulivu na kila touch goli anachukua nafasi anafunga mtulivu. Kwa unaona ndio hicho kitu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaongezeka kwenye timu yao.
Anazungumziwa Musa Balla Conte kama alishindwa kuonyesha kile kitu ambacho watu wengi walitarajia. Wewe mtazama vipi Musa Balla Conte?
Kitu gani sasa nitakuwa onyeshe zaidi ya tulichokiona? Yaani afanyeje? Afunge goli?
Sio afunge goli. Yaani vile tulivyomtazama Khalid Aucho kwa Balla Conte hatujaona kitu bado.
Nini ambacho? Yaani kipi? Maana nataka kujua utofauti wa Khalid Aucho na Balla Conte kwenye eneo gani? Sababu Balakonte ndio mechi ya backline kivipi?
Sasa kwenye eneo la kulinda backline.
Backline inalindwa na kiungo mmoja.
Hapana.
Timu iliyofungwe mnamlaumu mchezaji?
Hapana.
Ile goli alifungisha nani?
Azizi Andabwile.
Kwa sababu gani?
Back pass.
Kaipigaje? Sikaipiga vibaya. Balla Conte anakosa gani? Wale jamaa wametengeneza nafasi ngapi?
Kwa nafasi chache sana.
Balla Conte kaanzisha mipira mingapi ya kutengenezea timu shape kushambulia? Nafikiri iko tofauti ya kumueleza mchezaji peke yake na kumueleza kwa faida ya timu. Nilichojifunza kwa Yanga, wanacheza kama timu. Ndio maana nikasema wanacheza vertical counter attack. Hii hujawahi kuisikia hii. Ni few touches. Nimeweka pale, nimeweka pale. Kwa huwezi kuona mchezaji mmoja anang'ang'ana mpira. Coach wa Young Africans, borodensa wake ni watu wawili tu. Aliwapa majukumu. Alimpa Pacome na Ecue. Kwa sababu wale anawatumia kama funguo bandia. Pacome na Ecue sasa hivi ndio funguo bandia za Yanga. Hata mfunge mageti yenu wanataka kufungua kwa sababu wana utundu. Young Africans mtu mtundu sana alikuwa Pacome peke yake na Maxi. Sasa hivi wana Ecue na Pacome wana utundu. Wanatumika kama funguo bandia. Kwa nini? Kwa sababu ya hicho ninachokizungumza. Na faida yake tunaiona. Sasa hii timu una shida gani? Huyu huku chini Balla Conte ni mtu anayetengeneza shape ya timu kujilinda na kushambulia. Sasa nikuulize, jana Yanga ilikuwa haina shape.
Shape ilikuwepo.
Haina shape ya kujilinda. Goli lililofungwa was individual mistake. Ni kosa la mtu binafsi. Na football mnafungwa kwa makosa na mnashinda kwa makosa ya wenzenu. Sasa tunataka tuzungumzie eneo gani? Ni tofauti. Kuna mtu anataka labda mbona hajapiga kanzu.
Wanalinganisha na Khalid Aucho.
Kwenye eneo gani? Kwenye eneo gani? Kwa sababu katengeneza shape, anachukua mipira, ana ufundi, anapasia, ana tank. Na mechi ya jana ilikuwa ni pure fitness match level, kujaribu wachezaji kwa ubora wao, wala kuko na kitu kingine. Sasa walitaka nini? Nadhani tusubiri mechi combative kama ya Ngao ya Jamii ndio tuanze kuulizana huyu quality yake ikoje. Nafikiri itakuwa sahihi sana.
Kuna Offen Chikola aliingia kipindi cha pili lakini naye ameonyesha kiwango kizuri sana. Wewe unamzungumziaje?
Unapokuwa wametengeneza timu ya ushindani Young Africans, kwa hiyo kina Offen wanajua ili tucheze tushindane. Ni vijana ambao wanajitoa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao watu kama kina Offen kwa naamini wanaenda kupata wakati mgumu, lakini nimeona bwana mdogo anapambana, anapiga mipira iliyokufa vizuri, kasalisha goli la captain. Bwana mdogo ana kasi, nimemuona Edmund, bwana mdogo ana kasi, wanapambana. Young Africans wametengeneza timu yenye hamu ya mapambano sana.
Kwa unavyoiona Young Africans na maingizo ambayo hayakuwepo siku ya jana kama Mohamed Hussein, nini ambacho tukitarajie huko mbele kwa Young Africans kwa jinsi ulivyoitazama jana?
Wao wana timu ya kiushindani sana. Timu ya kiushindani sana. Na watu wapo. Watu wanao. Ni kuona tu wenzao nao wakoje. Kwa sababu sasa hivi tumeona Young Africans, hatujawaona Azam, hatujawaona Simba, wametengenezea timu gani? Kwa vipimo ni kuona na wenzao wakoje. Ndio maana nikasema kwa jana kutuona Young Africans, ninasema ni kuku tulitetea. Tayari mayai kashatutoa. Tumeyaona, tuanze kuona sasa je, yataliwa na mwewe? Ni namna anavyoyalinda. Ndicho ambacho natazama wale vifaranga kama ataliwa na mwewe. Ndivyo ninachokiona kwa Young Africans.
Maingizo mapya mengine kama Kouma, nini ambacho uliona kwake?
Mchezaji mzuri na mechi moja haiwezi kutupa kila kitu. Walicheza dakika chache za kucheza. Wakati mwingine tuone mechi za mashindano, tutapata vitu vizuri kutoka kwao. Nimeona vitu vizuri.
Ngao ya Jamii huenda kwa vyanzo vyenyewe vinatuthibitishia kuwa ngao ya jamii haitachezwa kama vile zamani ilivyokuwa inachezwa kama ligi. Watacheza Simba na Yanga. Nini tutarajie kwenye dabi nyingine ya ngao ya jamii?
Derby ni mechi ya ushindani, tusubiri tuone. Bahati mbaya au nzuri Simba hatujawaona. Kwa hiyo tutasubiri tuone kwenye ngao ya jamii, maana ni wiki mbili tu zimesalia. Kwa hiyo nayo ngao ya jamii. Tusubiri tuone. Tusubiri tuone.
Shukrani sana Kocha Zuberi.
Shukrani pia.